My brother, there's a podcast I've been following up of late. Na one of the senior presenters alienda on that podcast na akawa anasema imefika mahali yeye na bibi yake they have a joint account.
Okay, good.
Yeah. Huh?
Hiyo ni good, eh?
It is good.
Yes.
A joint account, you and your wife.
Yes.
Hai? He?
As in, that's what you think it's a bad thing. Ilikushtua sana.
Ilinishtua sana.
Mkivishwa pete pale kanisani, huwa naambiwa tumeunganisha, mmekuwa
kitu kimoja.
Mnalala
kitu kimoja,
kitanda kimoja, nyumba moja, chakula meza moja. Kwa hivyo hata akaunti ikiwa moja.
Na mpaka anasema mpaka bibi yangu anajua kabisa analipwa pesa ngapi.
Hapo amekuja, lakini hapo ana overdo.
Ali overdo.
Lakini pia sawa.
Ali overdo.
Sio mbaya kama maelewano bwana.
Ai, ali overdo.
Kwani as in, unaona ni kitu kibaya kukuwa wewe na mpenzi wako mko na joint account moja, kwamba leta chako lete changu.
Ai, ndugu yangu. Ai, joint account.
Sasa hivi account yetu imegrow, tuko na laki.
Hai.
Tufikirie ikifika 200,000 tuanze kufuga kuku babe. I think na si ndio mna grow vizuri.
Na anasema reason yake ya kwa nini ilikuwa ni joint account, Anasema mojawapo ya sababu za kwamba hii relationship inakaa ni kwa sababu ya pesa.
Yes. Okay.
So haina haja tufichane.
Unaona?
So tufungue joint account sote pamoja.
Wanasemaga mapenzi sio pesa, lakini zikikosekana yanapungua. Sasa mkishikana pamoja, huyu alete hivi, alete hiki, inakuja inakuwa kikubwa, mna
You can do it.
Of course.
Joint account.
Yes.
Na mtu wako.
Yes.
Anajua kabisa zinaingia ngapi, anajua zinatoka ngapi.
Mi sina tatizo na ila haki ya nani tu. Mi naona ni kitu amazing sana kwa sababu kuna kwanza nadhani inaongeza hata upendo. Kuna kuwa na uwazi fulani. Alafu kuna kuwa na ka discipline fulani. Unajua wewe kama mzee pale ukipata chako na mama hajui, mara nyingi unaweza ukafuja.
Ni kweli.
Lakini sasa kama umepata 10,000 na mama uko sure anajua uko na 10K.
Okay.
Yani wewe mwenyewe utakuwa na haya uende pale ati nini nini.
By the way.
Utajipata, alafu by default women are good finance managers. Yes.
Not all women though.
Yani, not inaweza kuwa ka percentage kidogo hawapo, lakini majority ya women are good finance managers.
Okay.
Chunguza hata wewe sasa hivi nikwambia uchunguze. Wewe ambaye labda unaweza kuwa labda unalipwa kama 30K hapa, si ndio? Na Jitabi akuwa analipwa 30K. Utaona Jitabi will have a better life. Juu ataimanage vizuri ile 30,000 yake. For sure.
Yeah, very true by the way.
Si ndio? So kama unaweza kuwa kama wanaume unajua I'm weak nikiwa na hii 10K. Patia mama. Iweke kwa joint account. Wacha ipange. Na utaniambia after 2 years
Utakuwa umesonga by the way.
Umesonga sana.
Very true by the way.
Sana. Sana.
Hebu come tubonge. Wewe na huyo mtu wako mnaweza kufungua joint account. 0719012700. Sugar umesema unaweza fungua joint account na huyo mtu wako.
Very fast.
Hello. Hello. Hebu come tubonge, hello. Naona hajakaa vizuri huyu. 0719012700. Hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes.
Minister of Enjoyment Morris KE.
Karibu sana Minister of Enjoyment.
Ya Maisha Kakamega niko ndani. Sasa mimi naona tu naweza fungua na yeye.
Wewe Minister of Enjoyment. Jina lako ndio linakuponza hilo. Ni kama utasafisha mama wewe. Utaambia mama lete kitu.
So nasikia ati yake inafanya kazi. Sasa tunaweza fungua na yeye. Alafu yeye ndo anaweka sana.
Umeona sasa?
Tuko mbele pamoja Minister of Enjoyment. Hello darling.
Hello, mpoa, good morning.
Good morning darling.
Kwaje?
Niko fiti baby.
Mimi ile kuamini ambaye naamini mume wangu ama kipenzi changu cha roho. Wacha tu nimpende lakini pesa tawe.
Unasema wacha tushare paka shiti paka sabuni. Lakini
Toothbrush, lakini
pesa hiyo yake.
Kawe.
Alright, asante sana Ida Mudasia, tuko mbele pamoja. Hello.
Hello.
Yes, darling. Ai, amepotea huyu. Hello.
Good morning, Zuli. Acha nikwambie ukweli.
Yes.
Kila mtu na nyumba yake. Ukiwa na simu yako, concentrate na bank zako. Achana na mimi.
Alright, asante sana Mr. Bet, tuko mbele pamoja. Hello. Hello.
Yes, Zuli, mambo?
Fiti darling, Sylvia Mbone.
Umeiga tabia Mkangai sasa.
Ameishi na yeye mpaka amechukua tabia zake.
Imagine anaiga, unaona ule mtoto alikuwa anakopingi nini mtihani? Anakopi mpaka jina anasahau, mimi naitwa Sugar Boy, anaandika Sylvia Mbone.
Acha nani?
Sasa kama kuna kitu kizuri, unaona sasa ile mmeweka pesa kwa pamoja, inakuanga na mpangilio mwingine mmoja safi. Sababu unajua hakuna mwenye atakuwa anatumia pesa pahali ni stahili. Mnaweka tu kama mmepanga kununua kitu fulani, inafika hiyo siku, imagine mnaenda kununua.
Imagine.
Na sasa hiyo unajua mama ndiye anatakana akuwe mkali.
Yes.
Sio mzee akuwa hapo. Mama akikuwa mkali, hiyo iko sawa. Ni mkuwe na siku poa.
Na wewe pia Sylvia Mbone jamani. Kwambia mama yani ashikilie vizuri. Aseme jamani, unajua inakuwa kambe nyote ndio signatories.
Yeah.
Haitoki mpaka huyu na huyu wote wakubali itoke. So utajipata kunakuwa na discipline fulani hivi. Na kutakuwa na maendeleo for sure with some time tu.
Okay.
Mkishikana hivyo mara nyingi inakuwa kama ni chama chenu hivi. Na upendo pia unazidi.
Anakusalimia hapa my brother Collins Adede.
Yes.
Collins Adede anasema a marriage counselor told me to have three accounts.
Okay.
Yours, hers, and the joint account.
Okay.
Where you both contribute and can access equally.
Aha.
Welcome back, Zuli.
Nadhani makes a lot of sense.
Hii nimeipenda.
Kuwa na yako.
Kuwa na yako.
Yenye ambao najua hii percentage fulani mwenyewe nikienda kule, nikipatana na kina Voke, nikienda zangu mafuta yangu ya gari, hii suti zangu zenye nitanunua, alafu kuna yake.
Kuna yake.
Yenye yeye pia na yeye na kina mama wenzake kule, zake za saluni saluni nini nini.
Alafu kuna ile sasa Ya mshikamano.
ya mshikamano. Ambayo ndio ya maendeleo.
Ndio ya maendeleo
Either ni ya fees za watoto, nini. I like that one.
I like that one. I like that one. Collins Adede, I like that one.
Ungemaliza form 4. Ungekuwa vizuri Collins Adede.
Hello.
Angemaliza form 4 angekuwa mzuri.
Imagine akili yote ni form 2.
Jamaa ni vizuri hakusoma Adede. Unaona Sugar Boy?
Yes.
Unaona ile kama unajua watu wakipatwa.
Amepotea jamani. Hello.
Mambo.
Fiti Gracie.
Mimi siwezi nikafungua account na mtu. Nikionyesha na mwanaume. Nikipata mwingine hata sasa sitatamani ajue kama niko na hiyo account.
Kuna kitu ambacho kilikupata ndio maana unafikiria hivyo?
Kuna mambo yalinikumba nilikuwa kwa ndoa na haikuwa mzuri.
What happened?
Gani?
Sasa unaona? Sawa, kama ni shop tu anakuja anaimba, kama ni mifugo anaimba. Haya, kama ni shamba anaangalia mahali kununua shamba, anataka aende auze siri siri. Sasa naona sasa mimi siwezi kufungua kazi na mtu.
Sasa unataka chako chako.
Changu ni changu.
Tuko mbele pamoja Grace.
Lakini mtoto wangu.
Tuko mbele pamoja Grace. Pia Shida. Hii joint. Hii joint. Hii joint Huenda ikamaliziwa kwa joint.
Hiyo joint sasa.